Alhamisi nzuri ya tarehe 21, hapa panaitwa Uchumi Zone. Karibu sana. Utaratibu wa kuweka virutubisho vya vitamin A katika mafuta ya alizeti umeelezwa kuchangia kuongezeka kwa soko la mafuta hayo kwenye mikoa ya Shinyanga na Manyara, ambayo ilibainika kuwa na upungufu mkubwa wa madini hayo kwa wananchi wake. Taarifa iliyoandaliwa na Rachel Chizoza hii hapa inasoma kwako na Asia Matona.
Katika siku za karibuni kumekuwa na matumizi makubwa ya mafuta ya alizeti, hali iliyoongeza uzalishaji wa mafuta hayo. Penye biashara, ubunifu ni muhimu. Miongoni mwa wazalishaji wa mafuta hayo akiwemo Mohamed Alfani waliingia makubaliano na mradi wa Masava kwa ajili ya kuweka virutubisho vya vitamini A kwenye mafuta, hali iliyoongeza wigo wa soko.
Kutoka tumeanza kuongeza virutubisho vya vitamini A, soko limeanza kuongezeka kwa sababu watu uelewa wao umeanza kuongezeka kuhusu kujua faida ya vitamini A. Tumefikia maeneo yaliyolengwa kwa mradi kwanza ilikuwa Shinyanga na Manyara, lakini sasa hivi baada ya mradi kwa umeendelea, tumeanza kufikia maeneo mengine, Njombe, Iringa, Urambo na baadhi ya maeneo mengine tunaendelea kuyafikia.
Mradi huo umefikia ukingoni na kuwanufaisha baadhi ya wananchi kama anavyoeleza meneja mradi wa Masava Kenneth Nchimbi.
Kwa kiasi kikubwa sana tumeweza kuona kwamba mradi huu ni mwanzo tu wa hatua kubwa kabisa za serikali ya Tanzania kuhakikisha kwamba walaji wa Tanzania wanapata virutubisho ambavyo vinahitajika kwa ajili ya makuzi ya watoto na hasa kina mama wajawazito, ili kuhakikisha kwamba mtoto anapozaliwa anakuwa na akili nzuri ya kufuatilia masomo na kadhalika.
Afisa viwango kutoka shirika la viwango nchini TBS Mwajuma Idi anaeleza ubora mafuta hayo.
Kwa hiyo ni mafuta ambayo yatakuwa ni salama, watumiaji wasiogope watumie. Yamethibitishwa na TBS na viwango vipo, na hayo mafuta ni lazima hakikisha kwamba mafuta hayo yamekidhi viwango vya kitaifa, ambao kuna viwango ambavyo vinaelezea namna gani ambavyo mafuta hayo yataweza kuongezewa hivyo vitamini A na ni kwa kiwango gani na ni jinsi gani ambavyo vitaweza kuhifadhiwa ili iweze kuwa ni salama kwa matumizi ya binadamu.
Kumalizika kwa mradi huo uliotekelezwa kwa takribani miaka 3 kwa ajili ya kuondoa tatizo la upungufu wa vitamin A katika mikoa ya Shinyanga na Manyara kunatoa changamoto kwa wazalishaji kuendelea kuweka virutubisho.